Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, awali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middle Simba, bila shaka hizi story huwa unazisikia sana mitaani na mitandaoni pia, kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava Naseeb Abdul Juma au Diamond Platnumz eti ni Freemason. Je, ni kweli au sio kweli? Hizi story au hizi habari au huu uvumi huwa unausikia sana mtaani na mitandaoni pia. Leo hii kidogo nimeona nije tulizungumzie hili swala kwa kina, hata kama sio kwa kina zaidi, ila tulizungumzie hili swala kwa kina. Ebane, kwanza kabisa inabidi tujue maana halisi ya hili kundi linaloitwa Freemason. Sio kundi la wanyama, wala sio kundi la mijusi, wala sio kundi sijui la nini wala la nini, ni kundi la watu wanaojiita Freemason au Wasunia, Masunia, au kwa lugha fasaha ya Kiswahili wanaitwa waashi huru. Kundi hili lina sifa mbaya sana kwa sisi watu ambao tunaamini katika dini ya Kikristo pamoja na Kiislamu, kwa sababu wao wanaamini katika shetani. Yani wao wana imani yao tofauti kabisa na ile imani ya Kikristo pamoja na Kiislamu. Tofauti pia na zile imani za kule dini za huko India, sijui Kihindu na dini nyingine kadha wa kadha ambazo wewe unazifahamu. Wao wanaamini katika shetani, ndio inaaminika hivyo kwamba wanaamini katika shetani. Freemason, kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba wana imani yao ambayo huwa ni ya kishetani, na waga pia wana ibada zao kama ambavyo sisi wa Kristo au Waislamu tulivyo na ibada zetu, na wao pia wana ibada zao. Kwa Kiingereza zinaitwa Masonic Rituals, na waga pia wana alama zao, kwa Kiingereza zinaitwa Masonic Symbols, na alama zao za vidole ndio kitu kikubwa ambacho huwa kinawafanya baadhi ya watu kuamini baadhi ya wasanii kwamba wapo katika kundi hilo la Freemason. Kwa Kiingereza zinaitwa Masonic hand gestures, alama za vidole za Freemason. Ukiweka sio alama gani unaonekana Freemason, kama ambavyo walikuwa naweka wasanii wa kule mbele kina Jay-Z, kina Chris Brown, kina Michael Jackson marehemu na wasanii wengine kadha wa kadha ambao wanaaminiwa kuwa mafreemason. Basi na msanii mwingine wa hapa barani Afrika akiweka hiyo alama, basi watu wengi sana watu tunaamini kwamba ni Freemason. Mmoja kati ya wasanii ambao wanaaminika sana au wasanii ambao wanahisiwa kuwemo ndani ya kundi hilo la Freemason ni nguli wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Naseeb Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz. Watu wengi sana wamekuwa wakimuongelea kwamba huyu jamaa ni Freemason, ni Freemason na vitu kama hivyo. That's why leo hii kidogo nikaona nije tulizungumzie hili jambo, watu wajue, je, atakuwa kweli Freemason? Simsemei wala siongei kwa ubaya, hapana. Nataka tu niweke mambo sawa ili watu wajue, je, atakuwa Freemason au hatakuwa Freemason. Kwanza kabisa tuanze na hili la Masonic hand gestures, cause ndo kitu kikubwa ambacho kinawafanya watu kuamini kwamba Diamond Platnumz anaye pia yumo ndani ya hiyo dini ya Kifreemason. Kuna alama za vidole ambazo huwa zinaonyeshwa na hao watu wanaojiita Freemason. Mfano, hiyo alama ambayo unaiona kwenye screen yako ni alama ambayo inahusishwa kuwa ya Freemason, lakini sio kila mtu ambaye anaweka alama hiyo basi ni Freemason. Kuna watu wengine tunaweka tukiwa na maana yetu. Mfano, hiyo alama ambayo unaiona hapo ya vidole viwili vimechola V, hiyo V kwa imani ya Freemason ina maana nyingine kabisa kishetani, lakini kwa mtu mwingine anamaanisha peace and love, yani hicho kidole cha kwanza kinamaanisha peace, then kingine kinamaanisha love. So huenda huyo mtu ana maana nyingine kabisa, lakini akiweka hivyo anatafsiriwa vibaya, kwa sababu kuna watu huenda wanaitumia hiyo alama kama alama ya Freemason. Ukianza kuangalia kwa makini hizi alama zote ambazo huwa tunaweka, nyingi waga ni Masonic hand gestures. Je, tusizitumie kwa sababu zinatumiwa na watu, au tuendelee kuzitumia tukiwa na maana yetu tofauti kabisa na hiyo maana ambayo wao wanaiamini? Je, pia ni kosa kutumia ukiwa na maana yako nzuri, au utakuwa umewafata wao ambao wanaamini maana hizo za kishetani? Ebane, wasanii wetu wengi sana waga wanaiga hizo alama pasipo kujua, lakini Diamond Platnumz anatajwa sana kutokana na mafanikio yake ya muda mfupi. Watu wengi sana waga wanaamini kwamba Diamond Platnumz amepata mafanikio kwa muda mfupi. That's why waga wanasema au wanahisi kwamba Diamond Platnumz ni Freemason. Baadhi ya watu baada Ya kuona hizo alama ambazo waga anaweka, wanahisi kabisa na kuamini kwa asilimia kama zote hivi kwamba ujamaa atakuwa ni Freemason, cause waga anafanya mambo ambayo binadamu wa kawaida ni ngumu kufikiria kufanya. Kuna watu wengi sana waga wanaamini kwamba mtu kutoka taifa fulani au mtu wa kabila fulani au mtu anayetokea familia duni basi hawezi kupata mafanikio kama aliyopata nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz, na kuamini kabisa kwamba mafanikio hayo huenda yameletwa na dini hiyo ya Freemason. Ebane, naomba ninukuu moja kati ya maneno ambayo nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava, Diamond Platnumz, aliwahi kuyazungumza kwenye moja kati ya interview aliyofanya na media moja kutoka hapa East Africa. Alisema kwamba watu wengi waamini kwamba mtu kutokea familia duni hawezi kuwa tajiri, kihivyo akiwa na pesa basi atakuwa na pesa za kawaida tu, na waga wanaamini kwamba mtu kutokea familia duni au mtu kutokea nchi fulani maybe au mtu kutokea kabila fulani, as I told you before, hawezi kufanikiwa kama ambavyo watu wengine wanafanikiwa. Makubwa ambayo au mazito ambayo Diamond Platnumz anayafanya hayajawahi kufanywa na msanii yoyote yule kutoka hapa East Africa na nchini Tanzania. Hayajawahi kabisa kufanywa na msanii yoyote yule kutoka hapa nchini Tanzania. That's why watu wengi waga wanaamini kwamba ujamaa huenda akawa pia mwanakikundi wa dini hiyo ya Masonia au Masoniki au Freemason, kwa sababu anafanya vitu ambavyo pengine au kutarajia kabisa mtu kutokea nchini Tanzania anaweza kuvifanya. Right now Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii watatu wakubwa hapa barani Afrika. Je, ni kutokana na nguvu za kimasoniki au ni kutokana na juhudi zake binafsi? Ukiniuliza mimi Middle Simba nitakwambia ni kutokana na nguvu zake yeye mwenyewe, kwa sababu jitihada ambazo anazifanya tunaziona wakati wasanii wenzake wakienda kulabata pengine mahali, yeye anaenda kufanya kazi, anafanya kazi all the time, anafanya shows kila kukicha, anatoa ngoma nyingi kila siku. Kwa nini mtu kama huyo asiwe na mafanikio? So kwangu mimi ukiniuliza, nitakwambia kwamba ni kutokana na juhudi zake na kupambana kwake ndo kunamfanya awe hapo ambapo alipo, kama ambavyo aliwahi kusema yeye akijibu tuhuma za kuwa ndani ya kikundi hicho cha Freemason. Yeye alidai kwamba sio Freemason, lakini watu wengi wamekuwa wakimuhusisha kuwemo ndani ya kikundi hicho cha Freemason baada ya kuona anaonyesha baadhi ya alama za Freemason, baada pia ya kuona moja kati ya mafuvu ambayo iliwashtua watu wengi sana kuwemo ndani ya ofisi yake ya WCB Wasafi Headquarters. Yeye alijibu kwamba ni kwa sababu ya kudecorate tu ofisi yake, that's why lile fuvu ni la gold, lakini sisi hatufahamu lile fuvu limewekwa pale kwa maana gani. Naomba mninukuu vizuri, msininukuu vibaya. Mimi simtetei Diamond Platnumz, lakini mimi natoa kile ambacho mimi nakiona. Hatuwezi kujua au hatuwezi kujudge moja kwa moja kwamba Diamond Platnumz sio Freemason au ni Freemason. Yeye mwenyewe atakuwa na ufahamu ukweli, lakini kwa mafanikio ambayo anayo, mimi naweza kusema ni kutokana na juhudi zake, kwa sababu juhudi tunaziona kabisa anazifanya, lakini ukweli sisi hatufahamu. Watu wengi sana wamekuwa wakimuongelea kwamba ni Freemason. That's why leo hii kidogo nimekuja tuliongelea hili swala, je, ni Freemason kweli au sio Freemason? Yeye mwenyewe ndo anaufahamu kweli, lakini kwa juhudi ambazo anazionyesha na mafanikio ambayo anayapata, kwangu mimi naweza kusema kwamba mafanikio yake yanatokana na juhudi zake na sio nguvu hizo za Freemason kama watu wengi wanavyosema au wanavyodhani. Hebu naomba tusiongelee kwa chuki binafsi, tusiongelee kwa miemko yetu binafsi, tuongee ukweli tu. Miaka 10 ya Diamond Platnumz yaliyokaa kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava na juhudi anazozifanya na mafanikio anayoyapata, je, haviendani au vinaendana? I mean, mafanikio ambayo anayapata na juhudi ambazo anazifanya, je, vinaendana au haviendani? Kwangu mimi naona vinaendana. Pengine vingekuwa viendani, tungeanza kujaji kwamba huyu mtu huenda atakuwa kwenye kundi hilo la kimasonia. Wasanii wengi sana wakubwa duniani wamekuwa wakitajwa kuwemo ndani ya kundi hilo la Freemason. Msanii kama Jay-Z, kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo, marehemu Michael Jackson pia aliwahi kutajwa kuwemo ndani ya kundi hilo la Freemason. Je, kwa msanii wetu Diamond Platnumz ni kweli au sio kweli? As I told you before, ukweli anaujua yeye mwenyewe, lakini mtu ukimjaji Diamond Platnumz kuwemo ndani ya kundi hilo la Freemason kutokana na mafanikio yake, mimi nitakwambia kwamba sio kweli. Kutokana na mafanikio yake nitakwambia kwamba sio kweli, lakini ukiongelea kutokana na vitu ambavyo Wewe unavijua vya chini ya carpet kwamba jamani, Diamond Platnumz niliwahi kumshuhudia kabisa akiingia ndani ya Freemason, na wewe huenda ulikuwemo ndani ya kundi hilo la Freemason, basi huenda tutakuamini, lakini kutokana na mafanikio yake au kutokana na baadhi ya ishara ambazo huwa anazionyesha kwamba ni za Freemason, hizo Masonic hand gestures, alama za vidole za Freemason, sio kweli, kwa sababu watu wengi sana hata kutoka huko mtaani waga wanaweka hizo alama za vidole na hatujawahi kabisa kuatem kama ni ma Freemason. So kidogo nilikuwa nataka tupige story kuhusiana na hilo jambo la Diamond Platnumz kuwa Freemason, cause DM zilikuwa nyingi sana, na hayo ndo majibu yangu. Niliona nisimjibu mtu mmoja mmoja, ni wajibu watu wote kwa pamoja. Nadhani mwenye kunielewa amenielewa, na mtu ambaye hajanielewa basi atakuwa na matatizo yake tu binafsi. Nadhani umenielewa vizuri kabisa, sijamtetea Diamond Platnumz wala sijamhukumu kwamba ni Freemason. So mimi nimebaki katikati. Ukijaji kutokana na mafanikio yake nitakwambia sio kweli, kwa sababu mafanikio na juhudi ambazo anazionyesha zinaendana. Pia ukimjaji kutokana na alama ambazo huwa anaziweka nitakwambia pia sio kweli, kwa sababu hizo alama pia watu wengine wanazionyesha, hata watu ambao wako huko mtaani wanazionyesha hizo alama. Pia ukimjudge kutokana na huenda ulikuwemo ndani ya kundi hilo la Freemason na ukamshuhudia kabisa huyo jamaa akiingia ndani ya kundi hilo la Freemason, basi naweza kukubaliana na wewe kwamba huenda taarifa zako zikawa za kweli. Jina langu naitwa Middle Simba. Till the next time. Asikwambie mtu, kuwa busy na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middle Simba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middle Simba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middle Simba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.